Ni Jumapili ya Juni 19, 2016. Karibu millardayo.com na Ayo TV kwa uchambuzi zaidi wa magazeti ukiwa na mimi Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, katika ukurasa wa mbele limeandika wabunge wa CCM waigomea serikali, wataka Magufuli, Samia, Majaliwa nao wakate kodi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema fao la kujitoa mifuko ya jamii ruksa. Habari nyingine inasema Kikwete sasa kuachia ngazi wenyekiti CCM Julai 23. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema polisi wamtibulia Sumaye, Lowassa afunguka daa. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Lakini tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wake wa pili, habari inasema wabunge wa CCM waigomea serikali. Kuna taarifa kuwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM wameigomea serikali mapendekezo ya mengi yaliyomo kwenye bajeti ya 2016 2017 kwa madai kuwa yanawabana wananchi, huku akitaka sheria yenye usawa katika kodi wa kuwahusisha pia rais, makamu wa rais na waziri mkuu. Taarifa ambazo Nipashe imezipata kutoka ndani ya kikao cha wabunge wa CCM kilichofanyika mjini Dodoma jana zilidai kuwa walijadili hoja mbalimbali za wabunge zilizoibuka wakati wa mjadala wa bajeti na kufikia maamuzi ya pamoja. Habari nyingine katika ukurasa wa tatu inasema JK sasa kuachia ngazi Julai 23. Chama cha Mapinduzi CCM hatimaye kimetangaza rasmi kuwa mwenyekiti wake wa sasa, rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete ataachia ngazi Julai 23, 2016 na kumwachia kofia hiyo Rais John Magufuli. Ni habari ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe. Lakini tukiangalia gazeti la Mwananchi limeandika Lowassa toboa siri ya TB Joshua da. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari nyingine inasema polisi domu ya tawanya wanavyuo Chadema, JK yabakiza siku 35 uwenyekiti CCM. Lakini pia kuna habari nyingine inasema simu bandia zapata soko Msumbiji, Kongo. Na tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wake wa pili wa gazeti hili inasema aliyekuwa mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa amesema hakuridhika na matokeo ya uchaguzi wa Oktoba 25, na kwa kulijua hilo watawala walimleta rafiki yake kutoka Nigeria TB Joshua ili amshawishi akubali matokeo. Lowassa alisema baada ya TB Joshua, mhubiri na kiongozi wa Synagogue Church of All Nations, kukaa naye pamoja na viongozi wengine wa Chadema na kumweleza jinsi walivyoporwa ushindi, kiongozi huyo wa kidini alichukia na kusitisha azma yake ya kuhudhuria sherehe za kumwapisha Rais John Magufuli. TB Joshua aliwasili nchini Novemba 3, siku mbili kabla ya kuapishwa kwa Magufuli kuwa rais, na alienda Ikulu na baadaye nyumbani kwa Lowassa ambaye alitumia muda mwingi wa ziara yake pamoja naye. Ni habari hizi ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini tukiangalia gazeti la Mtanzania Afrika ya Kinifu katika ukurasa wa mbele limeandika muswada wa fedha wenye nyumba kuisoma namba, na wameainisha mambo manne ambayo la kwanza, kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA atapitia mkataba wa kodi wa mwenye nyumba na mpangaji na atatangaza gharama za upangishaji. Jambo la pili wamesema kuna faini ya 5% kwa kila mwezi kwa mtu atakayechelewa kulipa kodi. Lakini tatu, mwenye nyumba kulipa kodi kutoka katika fedha wanazolipwa na wapangaji wao. Na la nne wamesema marekebisho ya sheria hiyo yatakuwa katika maeneo mbalimbali na huenda yakabadilisha kabisa mwenendo wa biashara na shughuli mbalimbali nchini. Habari nyingine inasema Sumaye aonja machungu ya upinzani, azuiwa na polisi kuhudhuria mahafali ya wasomi wa Chadema. Na tukiangalia kwa undani habari inasema kwa mara ya kwanza tangu alipojiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akitokea Chama cha Mapinduzi CCM, waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye jana alishindwa kuhudhuria mahafali ya umoja wa wanafunzi wa vyuo vikuu wa chama hicho mkoani Dodoma baada ya Kupigwa marufuku na polisi. Marufuku ya kufanyika kwa mahafali hayo yalitangazwa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, Lazaro Mambosasa, aliyesema kuwa mkusanyiko huo haukuwa wa mahafali bali ulilenga kupandikiza chuki kwa jamii. Kamanda Mambosasa alisema mahafali yaliandaliwa kwa lengo la kuizuga jamii kwa sababu washiriki walibainika kuwa na bendera za Chadema. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti la Mtanzania. Lakini Jambo Leo limeandika Lowassa atoa siri ujio wa TB Joshua, asema aliitwa na CCM kumshawishi akubali matokeo ya uchaguzi mkuu. Tukiangalia habari nyingine inasema Gwajima asema sijakimbia nchi, polisi wazuia mkutano wa Sumaye. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo. Lakini tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inayosema Gwajima asema sijakimbia nchi. Msaidizi wa askofu mkuu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima, Gerard Budodi, amesema ni kweli Gwajima yuko nje ya nchi, lakini hajaikimbia polisi kama ambavyo imeelezwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari jana. Budodi aliliambia gazeti hili jana kuwa anashangazwa na taarifa zinazosambaa jana kuwa Gwajima amekimbia nchi, akisema aliondoka nchini baada ya ibada ya Jumapili na safari yake ilipangwa muda mrefu hata kabla polisi hajaanza kumtafuta. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Jambo Leo. Lakini Sauti ya Watu Tanzania Daima limeandika Lowassa asema JK alimtuma TB Joshua kunituliza. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Askofu Gwajima amfuata Dr. Slaa, polisi waendelea kumsaka Dar, polisi avunja mahafali ya wanavuo Chadema. Lakini pia kuna habari nyingine inasema jeshi la polisi wapambana na machinga Dar. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti la Tanzania Daima. Na tukimalizia na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika JK kumpisha JPM CCM mwezi ujao, Rais Magufuli kuvaa kofia mbili kuanzia Julai 23, kamati kuu ya bariki maandalizi ya shika kasi. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine inasema Ukawa wanavyoidharau bunge, viongozi wake waonyesha kutojali mamlaka ya bunge kwa kutumia ubabe, wengine waamua kusema uongo ili kuichafua serikali. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini tukiingia katika magazeti ya michezo leo, Sport Leo limeandika Chirwa ainogesha Yanga Sport Club Algeria, yakwepa mtego wa wenyeji, yafanya kama Angola. Habari nyingine inasema Simba yasajili fundi wa mpira Mtibwa, nyota mpya Simba atamka mazito. Ni habari hizo ambazo unaweza kuzisoma zaidi kwa undani katika gazeti la Sport Leo. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari inasema Hispania yaweka rekodi Euro 2016. Letera nalo limeandika Yanga kazi moja tu ni kupiga wa Algeria kwao na kuibeba point 3 za kwanza. Habari nyingine inasema Kichuya aitoa jasho Simba, ya saini mwingine Mtibwa. Lakini habari nyingine inasema Kafu ya mzuia kesi kucheza Yanga hadi barua ya Simba. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Ibrahimovic asema ningegombana na Chilin angekuwa kalazwa. Na tukimalizia na gazeti la Dimba katika ukurasa wa mbele limeandika hawachomoki, Yanga ya hapa kuamaliza Mo Bejaia kwao, Algeria waingie mchecheto, kesi ngoma Kamusoko Tambwe kuongoza mauaji, Pluijm afunga hesabu aja na formation mpya. Ni habari ambayo unaweza kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema majembe matano ya saini Msimbazi, kocha Gor Mahia kuinoa Simba Sport Club. Habari nyingine inasema wabaya wa Yanga Sport Club wachezea kichapo, usajili Azam Sport Club kitaeleweka Juni 30. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Dimba kuna habari inayosema Go Home Son, shabiki achangisha nauli ya kumrudisha Sterling England. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Ronaldo ashindwa kuibeba Ureno, Lukaku aweka hai matumaini ya Ubelgiji. Hizi ni habari ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dimba.
Na magazeti ya michezo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na Ayo TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo, Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina lelo Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.